Serikali ya Japani imetoa msaada wa tani 1800 za chakula chenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.8 kwa ajili tu ya wakimbizi walioko katika makambi mbalimbali hapa nchini. Dr. Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hii ni kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyoko katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, ambayo inahifadhi wakimbizi kutoka nchini Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa Michael Dunford ambaye ni mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP hapa nchini Tanzania, na wakimbizi 250,000 huku kukiwa na uhaba chakula katika makambi yao.
We are challenged with regards to the amount of food we have presently available. We need another $6.7 million between now and the end of the year.
Uhaba huu ambao umetajwa pia kusababisha utapia mlo katika makambi ya wakimbizi umeigusa serikali ya Japan na kuchangia tani 1800 za chakula chenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.8 kwa ajili ya wakimbizi walioko katika kambi za wakimbizi hapa nchini.
Ni matumaini yangu kuwa chakula hiki cha msaada kitakuwa na mchango mkubwa katika jitihada zetu za kuendeleza amani na maendeleo katika ukanda huo.
Akipokea msaada huo kwa niaba ya serikali, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Projest Rwegasira ameshukuru serikali ya Japani kwa msaada huo.
Kama sasa hivi tunao wakimbizi 250,000. Kwa kweli kuwalisha chakula inakuwa sio rahisi kwa Tanzania, itakuwa ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo hii inatusaidia sana sisi kwa upande wa serikali kuweza kutimiza jukumu letu lile la kuwahifadhi wakimbizi.
Shirika la WFP hutumia dola za Kimarekani milioni 5 kila mwezi kwa ajili ya mahitaji ya chakula katika kambi za wakimbizi hapa nchini.